Hatua 5 rahisi za kumzuia tetea asiatamie kwa siku 3 tu. Hii haina mpinzani. Mayai ndiyo chanzo kikubwa cha viini lishe vya protini, tena ya kiwango cha juu, lakini sio tu kwamba ni ya kiwango cha juu, lakini pia inapatikana kwa unafuu zaidi. Kwa binadamu, mayai yameanza kutumika tangu enzi na enzi. Hii ni kwa sababu ya umuhimu wake kwenye kujenga mwili. Ingawa bado ulaji wetu wa mayai kwa hapa nchini upo chini sana, wastani wa kilo 1.5 au kilo 1.54 kwa mtu kwa mwaka. Hii ni kutokana na ripoti ya FAO, ili ni shirika la chakula na kilimo la dunia la mwaka 2018 ilitoa hii ripoti. Sasa kwenye ulaji wetu wa kilo 1.5 kwa mwaka kwa mtu inatuweka kwenye nafasi ya 126 kati ya nafasi 155 au nchi 155 zilizopo kwenye orodha hiyo kwa ulaji wa mayai, tukiongozwa na taifa la kifalme kutoka nchi za Kiarabu huko linaitwa Kuwait, ambapo wenyewe wanaongoza kwa kula mayai kilo 21.19 kwa mtu kwa mwaka. Utaona ni jinsi gani sisi tumeachwa. Yaani wao wako kwenye 21, sisi tuko kwenye 1.5. Kwa maana hiyo basi tunahitaji mayai mengi sana kuzalisha mayai ya kutosha kwa ajili ya soko, kwa ajili ya walaji tulionao. Hii ndio sababu tukaamua kutengeneza video za aina hii kuweza kuhamasisha watu wapate kujifunza namna ya kukusanya mayai mengi wawezavyo, yaani mayai ya kutosha kwa ajili ya kula, lakini pia ya kuuza ile ziada. Sasa tuangalie, hebu tuone hapa kitaalamu ni nini hasa humfanya tetea aanze kuatamia. Jibu ni moja tu. Hatuna jibu la moja kwa moja la kisayansi au la kitaalamu ambalo linampelekea tetea kuatamia, ila kuna mambo ambayo yanachangia. Mambo kama vile homoni za mwili. Kuna baadhi ya homoni zikishaanza kuzalishwa mwilini zinamfanya yule kuku aanze kupata ile tabia ya kutaka kutamia. Lakini pia mwanga, kuna kipindi ambacho tunakuwa tuna kipindi kirefu cha siku za, na kuna kipindi kirefu cha katika vipindi vya mwaka kuna kipindi ambacho tunaita long days, yani siku ambazo ni ndefu, yani mchana unakuwa mrefu sana, na kuna kipindi ambacho usiku unakuwa mrefu sana, lakini pia kuna kipindi ambacho hizi siku zinalingana. Katika msimu huo wa mwanga unakuwa mwingi, mwanga unakuwa kidogo. Hii pia inachangia. Lakini pia kuna umri, kuku akifikia anaanza tu automatic kutaka kutamia. Hii nimeona hata kwa baadhi ya kuku wa kisasa. Lakini pia kitu kingine kinapelekea kuku kuatamia ni kitendo cha kuona mayai yamerundikana kwenye kiota au sehemu aliyokuwa anataga, mayai yanaendelea kujaa tu. Anahisi sasa ni muda wa kuweza kuyatamia haya mayai. Lakini mwisho, kitendo cha kutamia ni tabia ya asili ya kuumbwa nayo, kama ilivyo tabia zingine. Kwa mfano, si tu kwenye wanyama, lakini pia kwenye mimea tunaona mimea inafata ulipo mwanga. Lakini tunaweza tukaona pia kwa binadamu, wakati wa baridi anaenda kuvaa sweta. Kwa hiyo hizi tabia ni za asili za kuweza, yani za kuumbwa nazo. Kwa hiyo zinakuwa hazina maelezo mengi zaidi ya hayo. Kuku huchukua takriban siku 21 tangu ameanza kutaga, huchukua takriban siku 21 kuatamia mayai, ambapo atayalalia na kuangua vifaranga na hatimaye atawalea wale vifaranga tena na kuanza kutaga. Sasa kipindi chote hichi ambacho anatamia na kulea vifaranga, shughuli za utagaji zinakuwa zimesimama. Kwa maana hiyo, kama ni mtu unahitaji mayai ya kutosha, kipindi hichi huwezi kupata yai ya aina yoyote ile. Sasa kwa wafugaji wanaohitaji mayai mfululizo au wenye sababu nyingine, kwa mfano unaweza kuwa na kuku ambaye kila ukimwekea mayai 10 anatotoa vifaranga kimoja, viwili, mayai mengine yanaharibika. Unaweza ukaamua sasa, unaweza ukalazimika kumzuia au kumwachisha asiatamie Ili aweze kuendelea na utagaji mayai, alafu utapeleka kwenye mashine au utawekea kuku wengine. Sio kila aina ya kuku huatamia, kuna baadhi ya wasiotamia kabisa, kama vile kuku chotara, saso, broiler, kenbro, kuku wa mayai na kuku wa kisasa wa nyama. Hawatamii kabisa. Neno kuku wa kisasa ni msamiati tu ukionyesha utofauti wa ubora, yani kuku wanaozalisha zaidi. Kwa nikisema neno kisasa ni kuku ambao wameboreshwa zaidi. Kuku wengi wana misimu yao ya kuatamia, hasa kinapoanza kipindi cha kiangazi ambapo joto linakuwa kubwa mchana na usiku kunakuwa kuna joto la wastani, sio baridi. Kwa hiyo hii inapelekea mwili wa ule kuku kuanza kugundua sasa muda wa kutamia umefika, kwa sababu mwili kukaa kwenye joto kwa kipindi fulani cha, yani mwili kukaa kwenye kupata joto la kimazingira kwa muda fulani inapelekea mwili kuwa katika hali fulani, na moja ya hizo hali ndio hii kutaka kutamia. Sasa kuku wanataka kutamia kwa nini kwa wakati wa kiangazi? Wanataka kutamia wakati wa kiangazi kwa sababu joto liko la kutosha, ni rahisi kwa wao kuweza kulea vifaranga. Sasa kwa kusema hayo machache kama sehemu ya utangulizi, hebu tuangalie sasa hizi hatua tulizokuwa tunazisema. Hatua zenyewe ziko tano, tutaangalia hatua ya kwanza mpaka hatua ya tano, nini cha kufanya ili kuweza kumwachisha huyu kuku kuatamia aendelee na shughuli zingine za utagaji ili tupate mayai mengi kwa mwaka kwa ajili ya kula na kuuza. Hatua hizi zimetumika na wafugaji wengi na wamekuwa wakizitumia mara kwa mara kuhakikisha kwamba kwa mwaka mzima anakuwa na kikapu cha kutosha kilichojaa mayai kwa ajili ya kula yeye na kuuza ziada. Sasa hatua ya kwanza, lazima ule kuku umkamate. Na tunapoenda kumkamata huyu kuku hatutumii nguvu sana. Tunajua mifupa ya kuku ni milaini na ndani inakuwa ina uwazi. Kwa unavyotumia nguvu nyingi sana unaweza ukamvunja kuku. Lakini kuna wavu ambao unatengenezewa na kama duara na mshikio mbele, huwa tunatumia sana kuwakamatia kuku wakati mfano wanakimbia ili tusiwaumize. Lakini pia unaweza ukamkamata kwa kumfunika kwa tenga au kwa kutumia kreti maalum. Ukishamkamata unamuondoa kwenye kiota au sehemu ambayo alikuwa ametagia. Wengine wanatagia tu chini kwenye kona ya nyumba, wengine wanatagia nyuma ya chochote, sehemu iliyojificha, anaweza akaenda kunani. Lakini sasa chukua tahadhari, kuku wengi ambao wameshaanza kuonyesha ile hali ya kutaka kuwatamia huwa ni wakali sana. Na huu ukali unakuja ni kwa sababu ya kujiandaa kuweza kulea watoto. Sasa huu ukali wa kuweza kuwavamia maadui. Kwa hiyo angalia sana, huwa wanadonoa na wanaweza kukutoa mpaka damu. Hatua ya pili, ukishamkamata ule kuku, ile sehemu aliyokuwa anatamia ifunike. Kama ni banda, zuia. Kama ni kiota, zuia mlangoni wasiweze kuingia, au kifunike kabisa asikione, mpaka ambapo zoezi hili linaendelea. Lakini pia hakikisha katika lile kundi lao yeye unamuondoa pale haraka iwezekanavyo. Ukishamkamata, funika lile eneo na yeye muondoe hapo. Tatu, unaweza pia kutumia vipande vya barafu ukamwekea alipolalia, sababu wakati mwingine sio kila wakati analalia akiwa na mayai. Wakati mwingine anaweza akaanza kutaka kuatamia hata bila uwepo wa mayai. Kwa hiyo unaweza ukachukua vipande vya barafu ukamwekea pale chini alipolala, akiviatamia lile joto la mwili linashuka, na hivyo inampelekea zile homoni zinazosaidia kuanza kulia kama anataka kutamia, ile hali inaanza kutoweka. Lakini sio kila sehemu barafu zinapatikana. Kwa hiyo maeneo mengine barafu hakuna, hasa maeneo ya vijijini na maeneo mengine ambapo umeme pia hakuna. Kwa hiyo unaweza hii hatua unaweza badala ya kumwekea barafu unaweza tukamuondoa ukafunika lile eneo, afu kaenda kwenye hatua ya tatu. Hatua ya nne, unaweza ukamchukua ukamtumbukiza kwenye maji yawe ya baridi, tena baridi tu nzuri.
Unaweza ukaandaa maji ukaweka kwenye kachombo ukayaweka juu, sehemu ya juu, yakapata ubaridi ule wa usiku, asubuhi yanakuwa yamepoa vizuri sana. Unamkamata ule kuku, maji yanayotakiwa yasipungue lita 5, inaweza kuwa 5, 10, ukaweka kwenye chombo ambacho unaweza kumzamisha kuku. Lakini wakati unamzamisha, kumbuka kumshika miguu na mabawa, na hakikisha mwili wote umeingia ndani ya maji, ila kichwa usikiweke ndani ya maji, kwa sababu kuku anaweza akapaliwa akafa. Kwa hiyo unavyomtumbukiza vile, unatakiwa umuhakikishe haumwachii kwa muda wa dakika 3 mpaka 5. Hata kuku hapendi maji. Unaweza ukamuingiza akaanza kuduaa, anaweza akaanza kuleta vurugu, lakini haya yote ni ndani ya dakika 3 mpaka 5. Baada ya hapo unamuondoa, unaenda kumtenga kwenye banda ambalo au sehemu yoyote ambayo ni mbali na wale wenzie, hawaoni wala hawasikii wale kuku wengine. Mweke kwa muda wa wiki moja, siku 5 mpaka 7 inatosha. Mwisho, hatua ya mwisho, hakikisha unampa chakula kizuri. Tena hapa nikusisitize kwa sababu kuku ukimwachisha kuhatamia anakuwa amepungua sana. Kwa lazima umpe chakula kizuri kama vile starter ili aweze kurudisha mwili haraka, lakini pia aweze kuanza kurudi kutaga mapema zaidi. Na si tu kutaga, kutaga mayai ya wastani ambaye yanakubalika sokoni. Kama ungependa kutazama, ungependa kufahamu zaidi aina ya kuku wanaotaga, unaweza kubonyeza hii link kwenda, itakupeleka moja kwa moja ukaone ni aina zipi za kuku ambao wanafaa kwa ajili ya kutaga.